Kutusalimia. Anayeanza kutusalimia kwa dakika moja tu. Hatuna mgeni rasmi, wote ni wageni rasmi. Bwana asifiwe. Hatuna mgeni rasmi. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha anahitajika kwa dharura. Kwa hiyo atatusalimia kwa dakika moja, alafu tutamruhusu yeye kuondoka. Kwa hiyo wengine wakirudi pale walipoketi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wewe utaelekea kwenye pulpit pale uweze kutusalimia. Nikupe na zawadi ya kitabu. Mungu akubariki. Nisikie makofi mengi kwa ajili yake. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu Dr. Eliona Kimaro, ndugu viongozi yako hapa siti ya mbele na waumini wenzangu wote, kwanza ni shukuru kwa kupata fursa hii, kianza na kumshukuru Mungu na kupongeza sana kwa kuandika kitabu hichi. Hongera sana. Mtakubaliana nami kwamba hii passion ya kuandika vitabu, ujasiri wa kuandika vitabu hapa nchini kwetu umeenda ukipungua sana. Tumebakiwa na waandishi wachache sana, watu wanao kuwa na majukumu mengi na wanapata fursa ya kuweza kuandika vitu ambavyo vinatoa funzo kwa watu wengine. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa maono hayo. Lakini kabla sijamaliza kuongea, niseme mambo matatu. La kwanza, tuendelee kuiombea nchi yetu. Tuendelee kumwombea rais wetu. Na mimi ambaye nimepata bahati ya kushika kikapu, naweza nikashuhudia ni mazingira ya aina gani nchi zinaenda hapa duniani kwa nyakati za sasa. Kungali makovu yanapona kidogo ya uviko, yakaingia haya ya mgogoro wa kisiasa Urusi na Ukraine kule, ambao umefanya mambo mengi sana katika masuala ya kiuchumi yabadilike. Kwa hiyo mama yetu anajitahidi sana katika mazingira hayo, na mtakumbuka kwa Tanzania haikuwa uviko tu wala mzozo wa Ukraine peke yake, lakini pia tulikuwa tunatoka kwenye mazingira ya transition ambayo hatukuwahi kuyashuhudia. Mnaweza mkaona kujipanga kwake kulikuwaje. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na tuendelee kuiombea nchi yetu. Hata sasa dunia imeshangaa sana kwamba nchi haijatetereka. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini la pili ni waombe kwa ujumla wetu wote wa Tanzania, tutakuwepo na jukumu moja kubwa sana la sensa tarehe 23 mwezi ujao. Tuendelee kuhamasishana ili wale wanaopigwa pigwa na imani za kizamani zamani zinazoona kama sensa si jambo la maendeleo wasiweze kupotosha. Sensa ni jambo letu, sensa ni jambo la maendeleo. Na bahati nzuri sana watumishi wa Mungu mmeweza kulifafanua kwamba hili halijaanza sasa, lilikuwepo tangu hata zamani zile. Tuhamasishe na sisi wenyewe tushiriki kikamilifu katika swala la sensa. Lakini la mwisho nipongeze ujumbe huu wa leo, kuanzia wakati unahubiri, lakini pia na ujumbe huu wa kitabu. Hili swala la nidhamu katika maisha, self discipline na nidhamu kwenye maisha ni jambo kubwa sana katika nchi yetu. Ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Na kimsingi ni kikwazo kikubwa mno. Baba mchungaji, umetoa mifano kadhaa, lakini mifano iko mingi, najua hata wewe ulifupisha tu kwa sababu muda haukuruhusu. Ni tatizo kubwa sana na linaanza na mtu mmoja mmoja. Hata serikali ikisema inataka kuwasaidia watu wasio na mitaji, ikawapa mitaji halafu warudishe na wengine wapate, hawarudishagi. Ukianza na mabilioni ya JK hayakurudi. Ukienda kwenye halmashauri hizo sijui asilimia ngapi.
Watu wanakuwa na wazo wanapotaka kuomba hela. Wakishapewa hiyo fedha wanagawania nje, hawafanyi. Umaskini unaendelea, hawafanyi. Na wanawazuia wengine wasipate pia. Juzi tumedebate sana kuhusu je, tuendelee ama tusiendelee. Hawafanyi. Self discipline. Wakienda kukopa benki, sasa hivi tuna rekodi hizo. Wanakuwa na wazo zuri, anaenda kukopa benki. Akishakopa wanakopa kitapeli, hawarudishi. Kwa hiyo watu wengine hawawezi tena kwenda kukopa benki. Hawarudishi. Anakwepa kwepa, akimaliza kukwepa anapaki mahakamani. Hawarudishi. Hasa sasa niwapongeza akina mama, angalau wanajitahidi kurudisha. Na wanaume wa usharika huu, ukiwepo na wewe baba mchungaji. Self discipline inatukwamisha sana. Na ukienda pia na walioaminiwa kwenye mabenki wapo. Ukiweka dhamana yako, dhamana unapotaka kukopa, ukiweka dhamana inayovutia, watakuchengesha. Umeshafikia 90%, chap chap wanapiga mnada, kumbe walishaandaa mtu mwingine anunue, wameitamani dhamana. Ni tatizo serious. Lakini zingine ni zile self discipline tu. Ni wapongeze mashemeji yote, angalau kwao ipo sana hiyo. Kule kwa mashemeji, Mheshimiwa Nape, ukichukua salary advance yako, ukichukua mshahara wako ukampa kule kwa mashemeji, ukampa mdogo wako aanzishe duka, baada ya miaka 5 atakurudishia duka lako, na yeye pembeni atakuwa amefungua duka. Na yeye pembeni atakuwa amefungua duka kama la kwako. Ila bradhangu Nape, tukirudi kule kwetu Singida, Dodoma, Shinyanga, ukichukua mshahara wako ukampa mdogo wako, baada ya mwaka mmoja duka lako halipo na yeye hana kitu, mnaishia kwenda kusuluhishwa, mnagombana. Kwa self discipline ni tatizo kubwa sana. Na mimi ndo maana niliona niende kuoa huko huko kwa Mheshimiwa Mbowe na shemeji yangu Kimaro. Kwa hiyo self discipline.
Karibuni Moshi jamani, bado wadada wazuri wapo pia, bado tunao, bidhaa zipo.
Kwa ili swala la self discipline ni jambo la msingi sana. Hata kwenye masuala ya makusanyo hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais kwa moyo wake rahimu, moyo wake wa kiutumishi kabisa, akasema sitaki kodi za dhuluma. Ni kauli ngumu sana hiyo kwa viongozi wa kisiasa. Ufuatilieni Afrika kama imewahi kutoka. Lakini sasa ukienda upande mwingine, sasa watu kwenye wajibu wao. Mtu akinunua, kabla hajanunua, anayeuza anamwambia nikupe ile yenye risiti au nikupe hii isiyo na risiti. Anapanga njama ya kuibia serikali. Sasa kutoa kodi hataki na nchi kukopa hataki. Sasa niambieni maendeleo yatafanyikaje? Ni self discipline ni jambo la kuzingatia sana. Umeongea jambo gumu sana na kubwa sana. Na mimi natamani hivi vitabu Mheshimiwa Nape tuje tuongee, ikiwezekana vingine tuvipeleke mashuleni huko, wafundishwe watu wengi. Hii self discipline inatakiwa ianze kufundishwa wangali watu wadogo, wakuwe nayo. Utakumbuka Nape kule kwa wakulima na wafugaji kule, ng'ombe mkubwa wafundishwe kulima, wanaanzaga wale wadogo, unaanzia akiwa mdogo ndo anafundishwa kulima. Wafundishwe wangali wadogo. Lakini sasa hivi fuatilieni kwenye kizazi cha leo cha Watanzania walio wengi. Wengi, wengi, somo walilolishika zaidi ni lile lisilo na maadili. Kuna mwaka fulani hivi Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda alitaja kiwango cha fedha alichonacho kwenye akaunti kikawa kidogo. Mtaani wakawa wanasema, yani huyu jamaa huyu wa ajabu sana.
Huyu ni ovyo sana. Wewe unakuwaje waziri mkuu afu una hela hivi? Unaweza ukaona discipline, yani kizazi, jamii yetu ilicho nacho. Na kuna mtoto mmoja alikosa interview shuleni, tukiwa ofisini, akawa anasimulia pale, anamwambia mamake, mama, yani tumekosa nafasi, hata ukitoa hela tunakosa hiyo nafasi. Yani tangu yuko chekechea anajua ukitoa fedha unaweza ukapata fursa hata sehemu ambako haustahili. Kwa hiyo hii nadhani ni nzuri sana, ianzie kwenye kuanzia watoto wadogo. Fujo ziko nyingi sana. Nyingi, yani kila eneo ukienda kwa wenzetu huku hata wanavyoendesha magari tu. Kwa sababu sisi watu wengi wanaanzia kwanza kupita kwenye madirisha, kwenye daladala, hata akiwa na gari ukiindicate hakupi nafasi. Hii chomeka chomeka hii ni kwa sababu tulikuwa tunapita madirishani. Yani ni ngumu kweli kubadilika. Ngumu kweli. Mimi kuna wakati niko waziri wa katiba na sheria, waziri wa mambo ya ndani, nikawa nabishana na dereva wangu, naambia kwa nini unapita kwenye taa? Na hii ndio wizara ya sheria hii. Hii ndio wizara ya mambo ya, kwa nini unapita kwenye taa? Ni self discipline, yani kwa sababu tulikuwa tunapita madirishani. Umejengwa uwanja wa taifa hapo na Mungu amrehemu baba yetu, mama huko hapa leo, uwanja wa Mkapa pale. Hebu wewe fikiria uwanja wa mpira. Watu wanaingia kwenye uwanja, wakati wa kutoka wanatoka na vile vibao vinavyoonyesha exit. Unakipeleka wapi nyumbani kwako? Unakipeleka wapi? Unakipeleka wapi? Nyumbani kwako unapeleka kibao cha exit. Unapeleka wapi? Yote haya matuta haya, matuta haya, yote haya matuta ni kwa sababu ya self discipline haipo. Yaani watu hatujali, watu hawaruhusu mpita kwa miguu apite, haruhusu. Ana haraka yeye tu. Hata mpaka tunaanza kuwaza hata kuweka tozo. Tunaweka kwa sababu hii ya kawaida ya hiari watu hawalipi, tukasema labda tuweke hata huko ambako watashindwa kukwepa. Yaani self discipline problem. Kwa hiyo baba umeandika kitu kikubwa sana. Tutashauriana na wenzangu hapo. Tutashauriana na mwenzangu hapa tujaribu kuteta na wenzetu. Tunahitaji sana hivi vitu ambavyo vinajenga mtu kuanzia yuko mdogo. Vinahitaji sana sana vianze kufundishwa katika utaratibu ulio rasmi. Vinasaidia sana. Mimi mwanangu Isaac ni mdogo sana, mambo ya makuzi ukitaka kujua wanashika kiasi gani. Siku moja nilikuwa tunakula muhindi hivi. Sasa tumeshazoea sisi kule, ukimaliza muhindi unarusha tu punda, mbuzi, nini wale kule. Nikataka kurusha akasema, daddy bad manner. Yani kurusha muhindi nje unatakiwa ubebe paka kwenye dustbin. Yeah, watoto wadogo wanashika hiyo. Kwa hiyo baba umeandika kitu kizuri sana. Mniwie radhi, nimetumia dakika nyingi kusema, ni kwa sababu amegusa eneo ambalo kwa kweli kila mtu hapa ungempa nafasi ya kuongea angesemea sana. Tunahitaji sana kubadilika. Tunahitaji sana kubadilika. Sana. Wananchi wengi huwa wanatamani viongozi ndo wabadilike. Sasa viongozi hawashuki tu toka kwenye nyota au kutoka mbinguni. Viongozi sisi ni wenzenu, tunatokea miongoni mwenu humo. Mnatarajiaje viongozi wawe tofauti na nyinyi? Na rafiki yangu tangu tuko form 2, wakati tunachagua chagua masomo, mimi nikasema mimi nataka niende uchumi bwana. Tunaulizana kwa nini? Nikasema unajua ukiwa governor wa benki kuu, yani una sign kwenye hela, kila mtu anayetumia anakuwa anaiona signature yako. Sasa sikuwa governor, nikafikia kwenye waziri. Mwenzangu akasema mimi nataka kuwa mhasibu. Ukiwa mhasibu hela nje nje tu. Tulipomaliza tu first degree akaajiriwa ajira ya kwanza. Sitasema eneo ili kwa ajili ya kutunza ajira ya kwanza akaajiriwa, akajilipa mishahara hewa. Ilikuwa taasisi ya dini, wakamsamehe tu, wakamwambia arudishe hela. Akaenda Coca-Cola, akajilipa hewa hivyo hivyo, akafukuzwa. Akaenda General Tyre, akajilipa hewa hivyo hivyo. Lakini alipanga tangu tuko form 2 kwamba atakuja kuiba. Tangu tuko form 2. It is very serious. Very serious. Kwa hiyo baba, nimechukua dakika zangu nyingi sana, mniwie radhi, lakini seriously hiki kitabu ni cha msingi sana. Everything inaangukia kwenye self discipline. Inaanzia hapo hapo kwenye self discipline. Hii self discipline ndio inatengeneza mtu mzuri. Sio uongozi unaotengeneza mtu mzuri. Hivi kweli wakiwa kondoo watupu mle mle, mbuzi watupu mle mle kati yao, ukichagua akishakuwa kiongozi wa lile kundi ndo anakuwa kondoo kweli? Lazima tutengeneze kuanzia sisi wenyewe self discipline. Baba, nakushukuru sana kwa nafasi hii na Mungu awabariki. Na kwa sababu tumesema tutashawishi viende sehemu tofauti tofauti, yeye atapata nafasi ya kuja kusema, lakini tumekubaliana ili tupate vingi vingi kidogo, mimi na yeye na mheshimiwa mimi na yeye tutachangia milioni 10 ili tupate vya kutosha kidogo.
Makofi mengi kabisa, haleluya. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Mheshimiwa Waziri, ninapokea kwa moyo wa shukrani sana. Jumuiya yote ya Watanzania tunakushukuru kwa uwezo wako wa utashi na namna ulivyoelewa na jinsi ulivyofafanua. Umeelewa hata kabla hujasoma kitabu. Na yale aliyosema yote yameandikwa. Kulikuwa na shangaa namna ambavyo amefanya. Lakini nakushukuru kwa jinsi ambavyo umeona upeo wa kununua kitabu hiki ili tuweze kuzalisha vingi. Na nia yetu ya leo ni kupeleka vitabu hivi viende vyuo vikuu, viende mashule ya sekondari na shule za msingi, lakini magereza. Ili pia wale wanaotoka magereza watoke pale wakiwa wamebadilishwa mindset zao. Kwa hiyo kila sadaka hii kwetu sio mchango. Hicho ulichotoa ni sadaka, na ni sadaka itakayobadilisha mioyo ya Watanzania wengi. Mungu akubariki, kazi yako ni njema, tunakuombea na tunakutakia baraka za Bwana. Mheshimiwa Waziri Nape, nakushukuru sana. Nisikie makofi tena na vigelegele ninapomkabidhi.